Familia ya mfanyabiashara ndogondogo almaarufu Machinga aitwaye Enock Mjema mwenye umri wa miaka 46, mkazi wa Mashine ya Maji Namba 5 kata ya Buza jijini Dar es Salaam, ipo kwenye majonzi makubwa baada ya nyumba yao kuangukiwa na ukuta kisha mama wa familia hiyo kufariki dunia na watoto watatu wapo chumba cha wagonjwa mahututi ya ICU.
Mimi ni jina kwa jina mimi ni Enock Ahadi Mjema. Mimi nilitoka kwa majira siku ya Jumamosi ya tarehe 16 kama ilivyokuwa kawaida yangu kwenda kwenye mihangaiko yangu. Baada ya kutoka mchana mida ya saa 8 nilipigiwa simu na jirani nikiambiwa kama familia imeangukiwa na ukuta wa jirani. Kuna ukuta wa Aird ambao uko karibu na mimi wa mwindi mmoja ambaye baada nyuma alijaza kifusi ndani na kuingiza katapila kufukia bila kuacha njia za kutolea maji. Kwa hiyo akawa anakusanya maji humo ndani, yale maji ukuta ukashindwa kuhimili, ndio maana ukadondoka. Na baada ya kudondoka ukuta ulimkuta mke wangu ambaye ni Ena Elias, alikuwa nyumba ya nyuma, upande wa nyuma ya nyumba yangu, ule ukuta ulimdondokea ukamlalia na alikufa pale pale. Na watoto walikuwa watoto sita, walikuwa wawili wako nje, wanne walikuwa ndani. Katika hao watoto sita, wawili walipata majeruhi makali ambao mpaka hivi leo hawajaweza kutoka hospitali. Watoto wanne wao walienda wakahudumiwa na wakaweza kurudi nyumbani.
Kwa hao watoto wawili waliokuwa nje wao hawakuangukiwa na ukuta.
Hawakuangukiwa na ukuta, ila waligongwa na matofali na maji mengi ambayo yalikuwa yamekusanywa ndani kwenye godown.
Kwa hiyo hao watoto wengine?
Hao watoto wengine walienda wakapata matibabu, na mmoja ambaye ni watatu, yeye anaenda kupata matibabu kila baada ya siku mbili, anaenda hospitali kuchekiwa.
Hao wengine ambao wako hospitali sasa hivi ni maeneo gani ya mwili ambao wameumia zaidi?
Ni sehemu za miguu, wana vidonda vya makovu kila miguu yao ya upande zote mbili. Kitendo ambavyo wale makovu yaliyosababishia kupoteza mawasiliano ya chini na juu, kutoka kwenye kiuno kwenda chini kulikuwa mna mawasiliano. Ndio maana wamebaki hospitali mpaka hivi sasa. Hii ni wiki ya tatu.
Na madaktari wanasemaje?
Madaktari bado wanahaikia, wanasema watapata nafuu.
Wakati tukio hili linatokea hapa, pengine ni athari kiasi gani ambazo zimetokea?
Athari ambazo nimezipata hapa ni baada ya maji ile kuvunja nyumba, iliingia ndani na matofali na kuvunja ukuta wa chini na kutoka na vyombo vyote vya ndani. Haikunibakishia chombo cha aina yoyote. Kama mnavyoona ni kweupe. Hakuna TV, hakuna friji, hakuna kitanda, hakuna godoro, hakuna chochote kilichobakia. Wote walisoma na maji, na nilikuwa na senti kidogo ya akiba ndani, zote zilichukuliwa na maji. Na kwa muda huo sikuweza kufuatilia chochote baada ya kuja nilipokuta watoto wote wako katika wakati mgumu na mama yao alishakata roho. Sikuweza kufuatilia habari ya vitu, nilifuatilia habari ya watoto na kwenda kumhifadhi mama.
Na mama mmemhifadhi wapi?
Mama tulihifadhi katika hospitali ya polisi nani Kilwa Road.
Yaani mmemzika wapi?
Tumemzika Kilimanjaro, wilaya ya Same. Ndio.
Pengine huu ukuta ambao umesababisha haya maafa, kuna jitihada zozote ambazo zimefanyika, labda akaja akawasaidia chochote?
Hakuna msaada wowote. Serikali ya kijiji ilijaribu kuja, lakini baadaye waliondoka, hawakuwa na msaada wa aina yoyote. Walijitahidi wakasema tutakuwa pamoja, lakini baadaye sikuwaona tena katika kunisaidia.
Nini ombi lako kwa serikali ambayo inaongozwa sasa hivi na mama yetu Samia Suluhu Hassan?
Naiomba serikali iweze kunisaidia kwa hili, kwa sababu hao wawekezaji ambao wako humu hawana misaada kwa watu wa chini.
Sio. Yaani ueleze kipi ambacho unahitaji serikali kusaidia, achana na wewe mwekezaji.
Naomba serikali nisaidie kwa hili ambalo limetokea. Sina uwezo wa kitu chochote. Watoto wanahitaji kwenda shule, hawana daftari, hawana chochote, hawana nguo, sina mahali pa kukaa, sina mahali pa kufanya kitu chochote kwa sasa, kwa sababu kwanza na familia iko hospitali bado.
Baadhi ya watoto wako hospitali wanahitaji matumizi, wanahitaji bili za hospitali, na bili zote za hospitali nalipa mimi kama mimi. Hakuna ambaye ameshaweza kunisaidia hili mpaka hivi sasa.
Kwa hiyo kwa sasa hivi mnaishi wapi?
Sasa hivi tuko jirani, kuna mtu ametuhifadhi kwa muda na hatujui hifadhi hiyo itaisha lini, kwa sababu hatujajua nini kinachoendelea na uwezo wetu bado uko chini, hatuna uwezo aina yoyote.
Mtu akiwa ameguswa na anatamani kufika kukusaidia anatumia namba gani ya simu?
Mtu ambaye atatamani ataguswa nitumie namba ya Tigo ya 12 47 49 80.
Kwa majina yangu ninaitwa Esther Enock. Mimi ndo mtoto wa kwanza wa mzee Enock. Mimi ndo dada wa hao mabinti ambao wako hospitali au familia ambayo ilipata maafa. Kwa hiyo tunaomba msaada wenu, maana tumekwama kwa sababu hatukulitarajia hili, limekuja kwa ghafla, hatukulipanga na hatujajipanga kwa chochote mpaka sasa kutokana na hali ya kiuchumi jinsi ilivyo. Kwa hiyo tunaombeni msaada wenu kwa sababu watoto bado wako hospitali, lakini pia sehemu ya makazi bado pia watoto vitu vyote vimeenda na maji, uniform za shule hawana, vyakula bado limekuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo tunaomba mtusaidie kwa chochote tu, mradi tutokane na hii hali ya sasa hivi, maana bado ni hali ya uchungu, inaumiza kwa sababu tumetoka kumpoteza mama, lakini bado kuna watoto wengine wako hospitali, bado kuna wadogo ambao bado wapo tu wako, yani hatuelewi nini mwafaka wa hili swala. Tunaomba mtusaidie sana.
Hao ambao walioko hospitali wapo katika hali gani hasa, ni maeneo gani ambao wameathirika zaidi?
Maeneo yaliyoathirika ni kuanzia chini miguuni sana, kwa sababu walichoma, mmoja alichoma na nondo na wengine matofali yaliwa nani chini ya miguu. Kwa hiyo bado kutembea pia hawawezi, wako chini ya uangalizi wa madaktari pale hospitali.
Pole sana.
Asante.
Ni kipi hasa ambacho unatamani serikali itekeleze kwenu, ifanye kwenu, iwasaidie kwenu?
Kitu ambacho tunataka serikali tusaidie ni kuangalia jinsi gani wanaweza kutuhifadhi kwa huu muda, lakini pia jinsi gani wanaweza kutusaidia katika hii hali ambayo tuko nayo kwa sasa.
Sawa.
Kwa jina naitwa Habiba Shekivuli.
Utakuwa unaangalia huko.
Sawa, naitwa Habiba Shekivuli. Siku hiyo ya mvua ilikuwa saa 7 mpaka saa 8. Saa kwa muda ule tulikuwa tunakinga maji. Nikawa naona sasa vitu vinaanza kutolewa, ukuta umebomoka kwa mbele, kwa huku nyuma mimi sikuona. Kwa hiyo nilikuwa kwa kule chini kule. Kwa nikaona vitu vinaanza kutolewa. Kwa muda ule sasa mimi nikawa nalia na Mungu. Ila sikuona watoto kutolewa. Nilishangaa tu hapo bondeni kule kwenye maji. Ndo nikaenda kule nikamchukua mmoja, wakabaki wawili. Nikarudi tena ndo wakanifuata wenzangu walikuwa wawili na wakaja tukasaidiana kuwatoa hao wakubwa walikuwa wawili. Baada ya kuwachukua tukawaweka pale, wakawa sawa wanaugulia sana maumivu makali. Ndo tukawaambia watusubiri pale tuje tuangalie mama huko, kwa sababu kwa muda huo nilimuona anazunguka huko nyuma. Ndo tukaja kuangalia huko, tumefika hapa ndo tukakuta watu wanamalizia malizia kutoa tofali zile, wakambeba ndo wakamweka pale, lakini kwa muda ule alikuwa ashakufa.
Poleni sana.
Tunashukuru.
Nini unatamani kifanyike?
Hapa takiwa serikali tuangalie kwa hapa tunapoishi, kwa sababu tupo karibu na hizi na tushajenga. Kwa tuangalie, wao waambie kwamba kama wakijenga tena ukuta uwe imara na watoe kama matoleo ili maji yao yanaenda bondeni tusiathirike na sisi.
Sawa.
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha mwonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speaker za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, sterling covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.